Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Kaloleni katika kijiji cha Chanagande. Tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuleta mradi huu wa maji, na maji haya haswa tumeyaleta kwa minajili ya msikiti na madrasa, lakini pia kama tunavyosema wakaazi wa vijiji wa hawakubali wakiona maji yameletwa ni ya madrasa au ni ya msikiti, ila na wao pia huwa wanahitaji maji kama yale. Na mradi huu ni ule mradi ambao umesimamiwa na ndugu yetu kutoka United Arabic Emirates, na alhamdulillah tunaweza tukasema kijiji hiki ambacho tumefika hivi sasa kwa minajili ya kutekeleza mradi huo ni kijiji cha sita, kwa sababu ndugu yetu huyu alisema ya kwamba tumsambazie maji hayo katika vijiji sita, na alhamdulillah hiki ni kijiji cha sita ambacho tumeweza kukamilisha. Ama mradi huu tukiunganisha na mradi wa makhawati wetu, basi huu utakuwa ni basi hiki kitakuwa ni kijiji cha 26. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote na atubariki na azidi kutupa nguvu sote ili tuweze kuijenga jamii kupitia miradi yetu mbalimbali. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah ala hadhihi neema, tushukuru kwa neema hii ambayo tumeipata katika kijiji chetu cha Chanagande. Hatuna sisi la cha kuwapa zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atakayewalipa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'ata habba, mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa tembe moja ulioipanda katika ardhi ikatoa mche ikatoa mashuke saba, tena fi kulli sumbulati mi'ata habba, katika kila shuke kuna haba 100. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa haya ambayo kwamba munayafanya. Na sisi wazazi wa Munawwara Chanagande na walimu wote kwa jumla na wakazi majirani zetu, twatoa shukrani zetu za dhati kwenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri na muendelee na jitihada kama hizi, kwa sababu sehemu zetu maji yanapatikana lakini machafu, ha? Maji hayanyweki. Lakini twashukuru kuona neema kama hii, tumeona maji kama haya ni kama dhahabia, ni kama dhahabu kwetu sisi. Kwa hivyo tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie nguvu, awapatie afya kuweza kuendelea na jitihada kama hizi kuweza kutusaidia. Kwa hivyo hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni dua inshallah. Mwenyezi Mungu awaboreshe katika biashara zenu, awafungulie katika mambo yenu ili muweze kuendelea na harakati kama hizi.
Basi kama alivyozungumza ustadhi kwamba hali ya huku ni vile vile tunavyoeleza tangu saa hiyo kwamba changamoto za huku ni maji. Kwa kweli huku maji mtabu, na suluhu ni ile ambayo tumesema suluhu ya kudumu ambayo gharama yake inaanza milioni 1 kuendelea. Lakini sasa endapo hiyo nafasi hiyo haijapatikana, lakini kwa hii programu inayoendelea basi tungependa iendelee, wala isirudi nyuma. Na vile vile kama kuna na wengine wataka kufanya, basi washirikiane na shekhe letu Abu Shuraim ambaye amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu haya ya Kaloleni basi amekwenda kuhakikisha kwamba kila sehemu ataka kufike maji, na inshallah yeye pia jaza yake iko kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mwenye kulipwa, kwa sababu kazi anayoifanya pia ni kazi ngumu kwa kweli. Kuna watu wengine hawaiwezi, lakini yeye amejitolea, anazunguka, anaenda. Kwa hivyo inshallah twamwombea Mungu pia yeye awe ni mwenye kumpa kila laheri, amwepushe na kila la shari, ampe afya, ampe na nguvu ya kufanya mambo haya. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.
Na insha Allah mradi kama huu tutakuwa tumeukamilisha wa sita kwa ndugu yetu huyu kutoka United Arabic Emirates, na inshallah mradi utakuwa kufuatia wa maji ambao kwamba pia mfadhili wetu ni wa kutoka huko huko, na ametaka tuzitembelee Au na ametaka tuvitembelee vijiji 6 kama mfadhili huyu ambaye ametangulia, lakini inshallah mradi wake huo tutausambaza baada ya ayami tashriq. Alhamdulillah, mradi wa ndugu yetu huyu ambaye kwamba tumeweza kumkamilishia leo, tumeweza mradi wake huu kumkamilishia katika siku hii ya leo ya Eid. Tumeweza kutembea vijiji 6 na tumeweza kuzikamilisha leo leo. Sasa mradi utakaokufuata inshallah, ambaye wa ndugu yetu kutoka huko huko United Arabic Emirates, ambaye pia ametutaka tusambaze maji katika vijiji 6, hilo inshallah tutalifanya baada ya ayami tashriq, kwa sababu kesho siku ya Eid tutaka kuja maeneo haya haya kuja kufanya zoezi la uchinjaji, kuwachinjia mandugu zetu ng'ombe, mbuzi, alhamdulillah, pamoja na kuwaletea vyakula, michele na vitu vinginevyo. Na baada ya hapo pia nitakuwa na safari mimi ya kuelekea katika maeneo ya Tana River. Baada ya kumaliza safari hiyo ndo inshallah nitarudi tena hapa niende kwenye vijiji vingine ambavyo bado hazijapata maji niweze kusambaza hayo maji.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.